Ni mipango ya Mungu. Nilikwambia kitu ambacho kinaweza kuzuia ni kwa nguvu za giza, kwa sababu ninajua palipo na nuru giza haiwezi kuingia. Kwa hivyo kifo cha kichawi kukufa ni ngumu, kwa sababu tunaambiwa hakuna uchawi juu ya Yakobo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hivyo nikamwambia ni kwa sababu pastor ulisikiza maneno ya watu ukayaweka moyoni, yakakuvunja moyo, shetani akapata nafasi. Sasa sauti ya Mungu ukaigairi. Kaniambia nifanyeje pastor? Nikamwambia mwanangu, kitu cha kufanya, wacha nikuite mwanangu. Kitu cha kufanya unafaa ukuje madhabahuni, kwa sababu madhabahu yako Sayuni hakuna madhabahu, hiyo imerudi kaputi. Nije nikuombee utiwe nguvu, uanzishe huduma. Na nikamwambia sitaki uwe kwa mwavuli wangu, hata kama hicho cheti ulikiuza, mimi nitakuombea, Mungu atakufungulia na utapata cheti kingine. Sitaki uwe kwa mwavuli wangu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wajua ukitaka kumsaidia mwenzako usimwambie ukweli. Na hiyo ndio ukweli. Kwa nini Mungu anakwambia mwanangu ushike sheria yangu? Kwa sababu anajua kuna sheria zingine zitakuja. Kuna maneno mengine yatakuja
kinyume na ile sheria ya Mungu. Yatakuja sheria nyingine, utaambiwa huku pastor amekufunza hivi, ukitoka nje unaenda kuambiwa maneno mengine yanayopinga yale ambayo umehubiriwa. Unaenda kuambiwa hiyo kanisa umeenda unamjua vizuri, na huku Mungu amekwambia shika sheria yangu.
Unaona? Unaharibiwa akili. Wewe ndio unakuwa katikati, hujui uende wapi, hujui sheria. Mungu amekwambia ushike sheria yake, si midomo ya watu.
Unaweza kuwa na hudumu, unaambiwa wewe unahudumuje na wewe mwenyewe hujaolewa. Achana na hiyo sauti, shika sheria ya Mungu. Haleluya. Unaweza kuwa unahudumu, mwingine anakuja kukwambia haujui kuomba, maombi yako ni ya unafiki. Achana naye, wewe shikilia sauti ya Mungu. Wewe ndio umeitwa mwanangu. Yeye anayekupinga hata ajui
mahusiano yako vizuri wewe na Mungu wako. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Wacha watu wakuseme wazidi kuinuliwa. Wacha watu wakudharau wazidi kupokelewa na Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Chukueni mweke kwa geti. Sikae kwa madhabahu. Amen. Haleluya. Kwa sababu kila mahali mwanadamu hata kosa pingamizi, hata ukifungua biashara, utakuwa biashara ulifungua na umalaya.
Hata ukiishi kwako
utakuja kuulizwa nenda na kulipia nyumba. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hautakosa jambo la kudharauliwa. Hautakosa jambo linalopingana na sauti ya Mungu. Kazi ya shetani ni hiyo, kukupinga. Na ndio maana Mungu akakuita mwanangu. Kuna watu wanakuita wewe majina maovu, Mungu anakuita mwanangu. Kuna mwingine anakudharau, Mungu anakuita mwanangu.
Mwingine anakuita malaya, Mungu anakuita mwanangu. Mwingine anakuita mlevi, Mungu anakuita mwanangu. Mwingine anakuita msharati, Mungu anakuita mwanangu. Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Kila majina unayoitwa, lakini kumbuka Mungu anakuita mwanangu. Hata wewe kama vile unavyojua, hata mtoto wako akiwateja bado unamuita ni mtoto wangu. Hata ukimwona anafanya nini bado unamuita ni mtoto wangu. Kwa hivyo wewe jua ni mtoto wa Mungu, shika sheria yake.
Amen. Tunafaa tuelewe. Ushike sheria yake. Ushike sheria ya Mungu. Hakuna shetani atakaa ndani yako. Hakuna uovu utakaa ndani yako.
Ukishika sheria ya Mungu, hiyo sheria ya Mungu itatokota tu. Itatokota kwa matumbo, itatokota kwa mwili wako, na kila roho isiyokuwa yako, hiyo sheria ya Mungu inaenda kuondoa. Hiyo sheria ya Mungu inaenda kusafisha. Hata mwili wako utakuwa huru, hata maisha yako utakuwa huru, kwa sababu unashika sheria ya Mungu. Hayo maneno ya watu hayatakaa katika moyo wako, Yako anakaa sheria ya Bwana. Ninakwambia mwanangu, sikiliza. Umeambiwa mwanangu, sikiliza sheria ya Mungu, usikilize hiyo sheria, usikilize hiyo sheria. Ninaamini sheria ya Bwana itakuweka huru na dhambi. Ninaamini sheria ya Bwana itakutenga na mapepo. Ninaamini sheria ya Bwana itakutenga na vifungo, maana palipo na sheria ya Bwana ndipo palipo na nguvu za Mungu.
Ilo roho litoke katika mwili wake.
Hayo maroho yatoke katika mwili wake, kila roho aliyowekelewa inayochanganya maisha yake, kila roho iliyowekelewa inayovuruga roho yake, inayovuruga akili zake, amesukumiwa maroho, anaishi maisha asiyoyapenda, anaishi maisha asiyoyapenda. Hilo pepo likatoke Baba, likatoke Masia, litoke kwa mwili wake, litoke Yesu, litoke, litoke, litoke. Hilo pepo litolewe, linaloumiza maisha yake, linalofunga maisha yake, mwili wake, litolewe. Kila pepo lisataya ilo kiroho, madhabahu za ulevi, madhabahu zing'olewe kwa mwili wake katika jina la Yesu.
Ndio maana ninakwambia ushike sheria ya Mungu. Hakuna ashikaye sheria ya Mungu akaachwa na Mungu. Hata wewe unajua mtoto wako akikusikiliza lazima utapendana na yeye sana. Maana mtoto wako asipokusikiliza unaona anakudharau. Lakini akikusikiliza unaona mnapendana na yeye sana. Kwa hivyo ukisikilizana na Mungu, Mungu anajua kabisa unamheshimu. Mungu anajua kabisa unamheshimu. Na ndio maana ninasema hata wewe ukipata mtoto wako ya kwamba anakusikiliza na kile unalomwambia analifanya, utampenda. Sababu unajua kabisa anakuheshimu. Na ndivyo Mungu anasema, ushike sheria zake. Maana duniani kuna sheria nyingi. Unaweza waza hili ukakuta kuja kukutana na lingine likiwa linapingana na ile sheria ya Mungu. Wengi sana tumeanguka katika huduma, kwa maana kile alichokisema Mungu unakuja kukutana na kingine, unagairi kile ambacho Mungu alikisema na wewe. Unasikiliza sauti za watu na watu, kaa ukijua shetani anavaa roho ya mtu kuja kukuvunja amani wewe. Shetani anavaa roho ya mtu kuja kupinga huduma yako. Shetani anavaa roho ya mtu kuja kupiga vita maisha yako. Anayekuroga wewe, yule mchawi, ukimwangalia vizuri, si kupenda kwake, ile roho alifanya kuvaliwa. Anayekuja kukuangusha katika huduma, si kupenda kwake, ni roho iliyomvaa. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana unaambiwa usikilize sheria ya Mungu sana. Sheria ya Mungu ndio ilimfanya Musa akawatoa wana wa Israeli. Sheria ya Mungu ndio aliyoishika mpaka Hosea aliambiwa na Mungu, ishike sana sheria yangu, ishike sana torati yangu, nami ninakuagiza, maana nitakutumania malaika watakulinda mbele na nyuma, na watakuongoza hadi mahali utakapofika, kwa sababu ya kushika. Amen. Jambo zuri sana. Kitaka kukombolewa katika maisha yako, hata mahali ulipo ama hatua uliyoiamulia na ukasema wewe umeokoka, ukasema mimi ni mhuduma, ukasema mimi ni walo na liwe niko na Yesu, basi kaa ukijua katika maisha yako kwamba wakati ulipotangaza tu, naye shetani ametangaza watu watakaokuja kwako kuja kukuvunja huduma, watatumiwa watu tofauti. Kama una bwana atatumiwa na bwana wako, kama una watoto watatumia watoto wako, kama una marafiki watatumia marafiki zako. Hata hapo kanisani roho inaweza tumwa kuja kukuvunja moyo wewe. Na ndio maana ukaambiwa adui ya mtu hatoki mbali, adui ya mtu hatoki mbali, anatoka tu hapo somewhere. Shetani hawezi kukutumania mtu ambaye, hata Mungu ndiye anaweza kukutumania mtu ambaye.
Mungu anaweza kutumania mtu ambaye kuja kukusaidia wewe, lakini sio shetani. Shetani anatumia mtu aliye karibu. Niamini hii mwanangu, niamini. Mungu ndo anaweza tuma. Mungu ndo alikuwa akituma watu kutoka mataifa mbalimbali.
Anawaambia nenda mahali fulani, lakini shetani yuko hapo hapo. Angalia, Yesu alienda jangwani kufunga, akafuatwa na shetani huko. Mtu wa Mungu akatuma katika kanisani kwa kuenda kuvunja madhabahu. Shetani alikuwa hapo hapo ameanua madhabahu.
Haleluya. Biblia inasema shetani anazunguka kila mahali akiwatafuta wameze.
Mungu anaweza tumia huyu mama akamwambia nenda Sheba ili ukakomboe mji fulani.
Bwana Yesu asifiwe.
Lakini huko
anatuma kwenda kukomboa, maana shetani ameshikilia huo mji.
Maana mchawi ameshikilia huo mji.
Ndio ukijua. Haleluya. Mungu yuko kila mahali, lakini kwa kumtumia huyo Mungu. Amen. Pake huwa amesimama. Ndio maana mtu ambaye amesimama anaweza toka mahali fulani na hapo kwenu ukakosa mtu wa upendo, na ukapendwa na mtu wa mbali, ukasaidiwa na mtu wa mbali. So sometimes ufikirie Mungu anatuma mjoli wake. Shetani yeye yuko pale pale tu akicheza. Na ndio maana Mungu anakuambia ushike sheria yake. Amen. Endelea.
Amen. Bali moyo wako uzishike amri zangu, maana zitakuongezea wingi wa siku.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Moyo wako ushike amri zangu. Moyo wako hata unapofikiria, kwa sababu moyo wako unaweza kuja kuumizwa, lakini kumbuka jambo kwa hilo moyo. Bwana Yesu asifiwe. Katika moyo wako utapitia mambo mengi. Haleluya. Lakini kumbuka jambo, kwa maana katika kukumbuka lile jambo, Mungu naye anakuongezea wingi wa siri zake. Atakufunulia hata watu unaokaa nao, utafunuliwa hata maadui zako walio karibu. Utajua kila kitu, hata ukitembea na mtu utajua huyu ni mzuri wala huyu ni mbaya.
Maana hakuna jambo Mungu akose kukufunulia kama unakusikiliza shauri yake. Wote kusikiliza Mungu unakosa kujua mengi. Rudia vizuri. Soma vizuri.
Amen.
Yes.
Bali moyo wako uzishike amri zangu, maana zitakuongezea wingi wa siku na miaka ya uzima na amani.
Yeah. Ndio.
Nitakuongezea wingi wa siku na miaka ya uzima,
tena utapokea nini?
Amani. Si mwingine aongezaye siku, si mwanadamu. Wewe wacha kusikiliza wanadamu, hawajui siku zako za kufa, hawajui siku zako za kubarikiwa, hawajui siku zako za kuendelea. Hawa wakicheza watakupunguzia siku. Bado ukisikiliza maneno ya wanadamu utapata pressure, utapata pressure. Ukiwasikiliza wanadamu utapata pressure na utapata magonjwa.
Huyu nashikiliwa na mtu mmoja, wachani kuweka akili zenu kwa huyu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Mungu amekwambiaje? Ukimsikiliza na ukiliweka neno lake katika moyo wako. Bwana Yesu asifiwe. Usiweke maneno mengine.